Amen, amen. Bwana Yesu asifiwe. Salimiane, haleluya. Tukae chini, tukae chini. Mungu awabariki. Mimi ndiye Harrison Ng'ang'a, nampenda Yesu, nimeokoka, haleluya. Na nimefurahi sana kusimama madhabahu ya Ruth ambaye ni mrefu sana. Wewe unapenda madhabahu mrefu. Na Mwanza nimekujua leo. Mungu akubariki. Tumefanya kazi na mke wako katika kamiti ya Benny Hinn bila kukwaruzana, bila problem yoyote. She's a good woman na amesimamia ushers wote wa Benny Hinn. So we love you couple. Mungu awabariki sana. Na bila shaka asante sana Bishop Ireri. Ninafanya kazi yako. Hii kazi ilikuwa ya Bishop Ireri. Jana tu ndiye aliniambia unaweza kuhubiri na mimi nishikanishe ndoa. Mimi nilikuwa nakuja nikae hapo nisikilize akifanya kazi yote, maana hatuja kuwa pamoja tukifanya hii kazi, nione anaifanyanga namna gani. Lakini nikamwambia tutasaidiana. Bwana Yesu asifiwe. Na ndiposa nimesimama hapa kuweza kuleta mahubiri ya dakika chache, ndio hao watu tuwashikanishe katika ndoa yao, maana kila kitu kinabarikiwa kwa neno la Bwana. Amen. Na tukikosa kusoma neno inaweza kukosa kubarikiwa. Baraka inatokana na neno. Kuna baraka ya wazee, kuna baraka ya wahubiri, lakini baraka ya neno ndio inadumu milele na milele. Nimekuja na mke wangu Lucy, niko naye hapa. Amen. Na tulikuwa tunakumbuka siku ile tulikuwa kama nyinyi, Anne na Kate, tulikuwa pamoja miaka kama 30 na kitu imepita, tulikaa hivi na wasiwasi zetu. Nilikuwa mwembamba kuliko wewe. Hata watu walikuwa wanauliza kama niko na afya, lakini hawakujua ni vile sikuwa na mtu wa kunipikia, ndio sikuwa na afya nzuri. Na yeye alikuwa kama huyu. Na sisi tunaamini bibi harusi akifunika uso ni kusema hajafanya dhambi na nani? Na bwana harusi. Kuna watu wengine wanatufanyisha harusi za ajabu. Tunafanya harusi alafu mtoto anazaliwa kimiujiza baada ya miezi 6. Mpaka tunaulizwa, he, kwa hivyo kanisa yenu wanawake wanazaaga na miezi 6? Sasa unashindwa useme ndio ama hapana. Na tunashukuru Bwana. Nimesikia Keith umesimama vizuri, ama hujasimama? Ya, nimesikia Keith amesimama vizuri, hajajihusisha na dhambi na huyu. Ijapokuwa majority ya wale wameketi hapa wanaamini haya, unakaa na mwanamke adult namna gani namna hiyo. Wao wamekaa na ndio tumekuja zote, na mama yao akatuambia kujeni, kijana yangu amesimama, kujeni, msichana amesimama. Bwana Yesu asifiwe. Na kwa hivyo kabla sijahubiri ningependa tu kuweza kuambia nimefurahi sana. Reverend Kisotu amefanya vizuri kukuja hapa hata kama ni dakika chache, na timu yote, mwabiri Bishop Delito, Mungu awabariki sana kwa sababu ya kuwa na sisi na maapostles wote, na zaidi mtu ya Narok alifaulu kufika hapa, Reverend Munka wa kule Narok. Ama sio Munka naona hapo? Lakisa, oh, Munka hakuweza kufika, na Mankura amefika hapa kutoka kule Shim, na bila shaka hukutaja mke wako, nitamtaja mke wa Bishop Ireri, na yako hapo akitaka kumsaidia kushikanisha hii ndoa. Haleluya, na Mungu awabariki. Sasa tungependa kabla sijawapa neno tuweze kuona yule anaoa, nisihubiri kumbe hakuna mtu. Kwa hivyo tunauliza bwana harusi aweze kusimama, tumpigie makofi na tumwambie umefanya vizuri. Unajua hapa ni Nairobi, na Nairobi wasichana wanaulizanga mtu akikaa sana. Ni wewe ulimuuliza ama ni yeye alikuuliza? Wewe mwenyewe. Sasa angalia huko uone idea yako vile imezaa. Mabishop wote na maaposto wamejaa pale, mpaka Apostle Malvin yuko pale. Watumishi wa Mungu kutoka mbali. Kwa hivyo inaonekana ni kama utakuwa mtu mkubwa. Maana kwa nini watu wote, hata mimi nilikuwa nataka kupeana excuse, maana niko na kamkutano kingine saa hii kanataka nikimbie. Nikafikiria nipeane excuse, lakini moyo ninasikia nataka kukuja. May God make you great in Jesus name. Mungu akubariki. Bibi harusi kama haukukuja, Harusi haingefanywa. Hii jamaa akiingia hatukumsimamia, lakini ukiingia tulisimama. Kwa sababu tunajua harusi na nyumba ni mwanamke. Na wakati alikuuliza ukasema ndio. Kwa hivyo naomba usimame tukupigie makofi mazuri ya kukuambia bibi harusi, harusi yako ibarikiwe. Bwana Yesu asifiwe. Harusi tunaye ama hatuna? Ya, tuko naye. Na ni wewe sasa ujitayarishe within the next few minutes. Bishop akikuja hapa mambo yote inakuwa cleared. Wapi wazazi wako? Simameni, simameni, simameni tuwapigie makofi hao wazazi. Haleluya. We, wacha niwaambie wazazi. We tuiretu tũngĩ twĩraga mũndũ atĩrĩrĩ. Mam, ndiũrĩte mũtikanjarie mũno. Rĩu kanyu kararega gwĩka ũguo, mũrathimwo mũno. Na mũtũhe kĩrathimo kĩu na ithuĩ tũgere njĩra ĩrĩkũ? Kwanja tũirĩtu tũraga kaingĩ rĩrĩa mũrona mbembe cirenda gũthuka. Ukiona mahindi imeanza kutoa hii kitu yake, wasichana wanaweza kutoroka. Mungu awabariki. Mumemlea msichana vizuri na kuvaa hiyo neti ndiyo ndoto ya kila mwanamke. Hata wale wameolewa tayari wananiambianga kama ningepata njia ya kuvaa hii kitu, mpaka tukaanza kuwavalisha wakiwa wazee, lakini tunawavalisha ile ingine ambaye uso imefunguliwa, maana wameshafungua. Mungu awabariki sana. Asanteni bibi harusi, Mungu akubariki na wasimamizi wenu. Na ningependa niseme watu wamevaa vizuri hapa, watu wanajua kuvaa. Wasimamizi wametokea kutokea. Mungu awabariki. Mliathaka muno. Wasimamizi wa bibi harusi, you are special. Mungu awabariki. Najua imewagharimu sana kuwa vile mlivyo, na nyinyi mfanye harusi takatifu kama hii. Mungu awabariki. Sasa ningependa kusoma neno kwa dakika chache. Bishop Hilary, hii neno nasoma kwa niaba yako, maana ni wewe ungekuwa unalisoma, ili harusi hii ibarikiwe. Kichwa cha ujumbe wa leo ambayo nitaongea dakika chache ni njia ya kubariki ndoa. Ili ndoa ibarikiwe, njia ni gani na ni ipi? Hiyo ndio maneno nitasoma, na sisomi tu kwa sababu ya Keith na Ann, ninasoma kwa ajili yote tulie hapa, kwa sababu hakuna mtu hapa angependa ndoa mbaya, hakuna mtu angependa aibu katika nyumba yake. Na Biblia inasemaje? Nitasoma Zaburi sura ya 128, 128 Psalms, na tuweze kusoma hiyo mistari yote kwa dakika chache, kija baadaye mimi nikae chini tuunganishiwe ndoa. Heri kila mtu amshaye Bwana. Hiyo ni verse 1. Aendaye katika njia yake, taabu ya mikono yake hakika ataikula. Utakuwa heri na kwako kwema. Mke wako atakuwa kama mzabibu uzaao viumbani vya nyumba yako. Watoto wako watakuwa kama miche ya mizeituni wakizunguka meza yako. Tazama, atabarikiwa hivyo yule amshaye Bwana. Bwana akubariki kutoka Zayuni, uone uheri wa Yerusalemu siku zote za maisha yako. Naam, si utawaona watoto wa watoto wako. Hiyo ni baraka ya ndoa. Bwana Yesu asifiwe, ambaye watu wengi hawaioni. Kuna watu wanafanya harusi wanakosa kuona watoto wa watoto wao, hata wengine waone hata mtoto yao. Lakini Biblia inatuambia vile tunatakana tufanye ndio hii baraka ya ndoa itufuate mpaka siku moja uone mtoto amezaliwa na mtoto yako. Bwana Yesu asifiwe. Sasa neno la Mungu limetuonyesha hapo mwanzo kile kinafanya ndoa ibarikiwe ni kuogopa Mungu. Heri mtu amshaye Bwana. Na siku hizi watu wamewasha kuogopa Mungu, ndio ndoa zimevunjika, kuvunjika, kuvunjika. Siku hizi kumekosekana watu ambaye wanaona kama Mungu ni kitu. Hata nimeona ni kama watu wanaogopa maakibishopu na mapasta kuliko Mungu. Nilienda juzi nikakuta kina mama mahali. Nilipopiga kona nikawakuta, niliona wamechukua vitambaa haraka wakafunika kichwa. Nikauliza, kwani Mungu hakuwa na wao? Ni mimi nimekuja na Mungu? Wanaogopa bishop wao kuliko Mungu wa mbinguni. Na kwa sababu hiyo ndoa nyingi zimekosa baraka. Na ndiposa naongea hii maneno ndio hii ndoa iwe na nini? Iwe na baraka. Keith, ningependa.
Ameoa anaweza kukasirishwa na mkewe. Wakati ulikuwa peke yako, labda ukasirishwa na mama yako na baba yako, na vile ni mabishop hawakukukasirisha. Sasa umepata mtu kwa nyumba anaweza kufanya nini? Kwa sababu sasa ni kama umenunua gari mpya. Unajua kuendesha gari? Gari ukiendesha na haujui, inarudi bila signal, inarudi bila breki, inarudi bila mataa. Hata inaweza kukosa kurudi ilale police station. Na si gari mbaya, ni dereva hajajifundisha. Na kwa hivyo sasa tumekupatia gari. Hii gari hatujakupatia manual. Ndukagũthithie mũndũ. Yaani usiwe na unajua ukipeleka gari hivi hauwezi kugongesha. Lakini hii madereva wapya wanataka kukimbiza gari. Sasa na wewe sasa umeoa spidi. Hata saa ile utashikanishwa utaona hii nguo yake, mkienda kupanda stairs lazima uingojee. Hiyo ni kukujulisha sasa breki ziwe mzuri. Usifanye haraka. Muhiki ndatwaragwo na ihenya, atwaragwo kahora. Hauwezi kutengeneza bibi harusi huyu na mwezi mmoja. Utamtengeneza na kuanzia miaka 5 mpaka 10. Ndio sasa atakuja laini moja na wewe. Naye bibi harusi akupatie 15 years utakuwa laini yake. Tondu athuri matigarurukaga. Muthuri ukumuhe ũhoro na ũkamwarĩria na ũkarĩra. Ũgeciria nĩ agarũrũka akĩrĩkia kwĩra nĩ watiga wana. Ũkona ndanacenjia. Rĩu endaga miaka 15. Mũndũ agaikara wega. So wale mmeolewa miaka 10 kurudi chini, bado process ya kubadilisha mzee. Na kwa hivyo vumilia. Vumilia. Dada yangu. Acha. Kwa hivyo sasa mtu akikasirishwa na mkewe, hapo ndipo anaonyeshana anaogopa Mungu. Biblia inatukataza mambo mawili, kudivorce wanawake na kuwapiga. Hiyo ni kitabu cha Malaki kinasema usidivorce mtu yako na usimupige, violence usifanye. Hivyo ndivyo Malaki inasema. God hates divorce and violence, vitu viwili. So sasa ukisikia kwa nyumba ni kama utatandika mtu kofi, ukumbukage mahubiri yangu. Mimi nimeoa mke huyu tulioana early 90s. Kwa hivyo sasa tuko na over 30 years. Na hata kumpinchi sijawahi kumpinchi huyu mama amekaa hapa. Kumpinchi hivi hapana. Hata siku ile aliona ni kama nimempiga, ni kuona nimeona kainzi kwa mgongo yake. Karwango. Kaniambia kwa hivyo unaanza kunipiga. Nikamwambia ni kaubu. Nilikuwa nimeona kwa mgongo. Lakini sijawahi kumpiga. Ukipiga madam, kuanzia hapo mnakuwa kila mtu njia yake. Kwa hivyo Keiri, hata kama utajaribiwa namna gani, huyu madam unamwambia don't worry, don't worry. Wacha tuketi chini tuongee hii jambo lifanya nini? Likwishe. Kwa hivyo njia moja ya kuonyesha mke wako unaogopa Bwana, na halafu tusome baadaye utapata nini? Number 1 ni ajue hatapigwa nyumbani. Number 2, ajue anasikilizwa. Mwanamke upendo yake inapitiaga kwa masikio. Sasa si unaoa, jioni tutakuacha peke yako na huyu. I hope unajua vile kunafanyangwa mtu akiwashwa peke yake na bibi harusi. Utatoroka urudi hapa kwa kuona mama. Mwire andũ othe me mandiganie mamdauga njoke. Unajua vile kunaendaga. Sasa ningependa kukuambia, ukiongelesha mke wako maneno ya upendo, maneno ya kumwonyesha ni mzuri, utaona amefunga macho ndiye asikilize vizuri vile unasema. Upendo ya wanawake inapitiaga wapi? Kwa hivyo hiyo masikio yake ambaye inapitia upendo, usiipitishie matusi. Huyu ulimwambia ni mrembo, kwa hivyo hakuna siku utasema si mrembo. Ndũngĩrora magũrũ make ũkamwĩra, kaĩ wĩna magũrũ manene atĩa? Kotonete ũkĩhikania. Kwa hivyo hakuna sasa kuingiza maneno mabaya kwa masikio yako. Hiyo ndio njia ya pili ya kupenda mwanamke, kumsikiliza. Hata kama unaona TV na unaona news mzuri, unazima, unamwambia ati umesemaje mke wangu? Huyo mwanamke atanona bure tu bila kukula chakula. Lakini ukikosa kumsikiliza, ati akiongea unamwambia ai, na wewe uko na mtoto, please, utaharibu ndoa. Na wale wote wazee wako hapa, ukikosa kusikiliza mke wako, there will be a crisis at home. Mtumie dawa guthikĩrĩrio every day, 1 hour to 2 hours every day. Na kusikiliza mke, ningependa kuambia sio kusikiliza hivi tu, ni kuambia okay, haya, ndio hiyo. Hiyo ndio Sikiliza. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hivyo jambo la tatu, be available for your wife. Available ni kusema uwe tayari kujibu maswali yake yote. Waremwo nĩ gũcokia ciũria cia Ani, mũciĩ no ũthũke. Na wanawake huuliza mtu maswali, hata mama huuliza Mwanza maswali kila siku. Hata hii wamama unaona hapa wengi wako na wazee wao, baada ya harusi watawauliza maswali. Hata mimi nitaulizwa na mke wangu maswali. Tarĩu kũrĩ hĩndĩ anjũragia mwanake ũcio na mũirĩtu ũcio rĩ matiganĩte na mĩaka ĩigana, na nĩ ndiramenya, ngamwĩra nĩ ngũtuĩria. No ndũngĩmwĩra tondũ ngoragwo kwao niĩ ndĩ wa no. Lazima ujue Biblia inasema. Biblia inasema ya kwamba wanawake waulize bwana yao maswali. Kwa hivyo njia moja ya kupenda mwanamke ni kujibu maswali, na baadaye utaulizwa swali kama hili. Ninasikia hapa nikiumwa kidogo, ni nini inakuanga hapa? Lazima ujibu. Ni nini inakuanga hapa? Hauwezi kuongea vibaya. Na kama haujui uende kwa Google. Niki gikoragwo haha. Mwambie ni nini umeona. Hata wale wanaume wako hapa, unajua unaweza kuharibu ndoa ukikosa kujibu maswali. Lazima ujibu maswali kama ya kwa nini hakunyeshi. Lazima ueleze bibi niki kirakwira kura. Na huwezi kuongea vibaya. Wazee, Bwana asifiwe. Hii ni kweli ama si kweli? Mzee mwenzetu ambaye unatujoin siku ya leo, maswali ile utaulizwa ujibu vizuri. Na kuri hĩndĩ mũndũ etagwo tuarĩ toro ukaigua wainaini ũguo ta gĩthingithia, ũgokĩra nĩkĩ? Harĩ ũndũ ndeciria ngũrie ĩ. Ndũngĩaria ũru mũndũ augaga ĩ, ona okorwo ũhingũrĩte ritho rĩmwe ĩ. Hiyo sasa, kama unataka kupenda mwanamke uonekane wewe ni mtu anaogopa Mungu, lazima ujue kujibu maswali. Na makanisa ya watu kama sisi wanaume tunahubiri, tuna wadada wengi sana wanatupangia laini mrefu, na wote ukiwasikiliza ni maswali wanatuuliza. Kwa hivyo wanaume wamekataa kufanya kazi, hata wanawake wa wenyewe wanatuuliza maswali. Ona kũrĩ wanjũririe kana nĩ wega ngĩe kana kangĩ. Nditũma. Nĩ wega pastor ngĩe kana kangĩ. Ngĩkĩrigwo rĩu ngũmwĩra atĩa ũyũ. No kona ndorete wega, nĩ wega. Ngĩmwĩra nĩ wega. Biblia ĩkiugĩte twĩyũrie thĩ. Lakini ni kuonyeshana bwana yake alikataa nini? Kumujibu swali. So lazima ujibu. Ya nne ya kuonyesha kwamba unaogopa Mungu ni sasa umepata mtu wa kukuitisha pesa. Please. Hata kama anafanya kazi, pesa ya wanawake wanasemanga ni yao, lakini ya wanaume wanasema ni yetu. Niko mauga bishop. Mbeca cia mutumia ni ciake, cia muthuri ni citu. Hata mimi kuna siku moja nilikuwa na matatizo, nikaita mke wangu, nikaita msichana, nikaita hao watu wa nyumbani, nikawaambia zote tuseme kila mtu akaunti yake iko na pesa ngapi, ndio niweze kuona hii shida imenikuta vile nitaishughulikia. Nikiwa nimeinama hivi naangalia simu, niliinamka nikakuta hakuna mtu. Rĩu nĩguo ndacoka kũria mũtumia ũyũ, kaĩ ndĩmwĩre tũrore account, akĩnjĩra account citũ tũtingĩkuonia. No yakwa maranjĩra o mũthenya ĩkũ account ĩtiganĩte kĩ. So na wewe sasa usione kama bibi yako ni mbaya akisema unakuwa na pesa ingine, usimwambie wewe ukiniona unafikirianga kuniitisha. Hata sisi tukionwa tunaitishwa. Ni kweli baba yangu? Umwire egwĩtio nginya rĩrĩa agakũhe. Ona nĩ ũramenya mũtumia nĩ aragĩire mũcara ira, rĩu ũkamenya nĩ egũgwĩtia kĩndũ, ũkaigua akwĩra we mbeca cia cukari, ũkamwĩra rĩu ndũrĩ na mbeca, wewe rehe mbeca cia cukari. So utaitishwa na kufanya moyo mzuri wakati unaitishwa ndio inafanya bibi yako aone umeokoka. No rĩu kũrĩ athuri me haha mandorete metio mbeca maragia ndagĩka ta 30 nderwo ũndũ mũnini, tahe mbeca cia kũgũra mĩtu ĩrĩ nĩ ũndũ wa ranji na sapa. We wona ta mbeca cikũraga mĩtĩ-inĩ, we wona gũtirĩ ũndũ ũngĩ wĩciragia ũhoro, usiongee njia hiyo. Kama hauna unasema no, kama uko nayo unamuuliza ni ngapi. Na hapa kama Bishop Ireri atakuwa na wakati, hatakuwa na haraka, atapea madam ruhusa ya kuingia kwa mifuko yako. Kwa hivyo ni kusema ukikosa kutoa anaweza kujitolea, na Huwezi kusema hapa kwa nyumba kuna mwizi. No, kuna mwizi mwizi. Hapana. Ukikuja na hiyo koti uweke chini, unaona mama ameienda through, ameenda dukani. Hauwezi kusema sasa mimi naona kama kuna mwizi kwa nyumba. Bibi harusi, Bwana Yesu asifiwe. Nimemaliza na hii kijana. Akifanya hiyo mambo, ndoa yenu itaenda mpaka uzeeni. Akifanya hiyo mambo nimemwambia. Na wewe sasa, kwa niaba hii wanawake wote wako hapa, ningependa kukuambia kupenda mwanaume ni nini. Kupenda mwanaume ni kumvumilia mpaka ajue kuongelesha wanawake. Hii kijana amejua kuongelesha vijana wenzake. Tanie mutumia ũngĩkaria akanjĩra rĩu ndonaga ngĩaria ngona akũnja haha ngamũria ĩ nĩkĩ thamiri yaku ĩtarĩ njega ngĩkwarĩria, akanjĩra ndaigua ũtukanĩtie kwaria na kũrumana na nĩguo ndĩraria wega. Alinifundisha kwa miaka kama 8, 10 ndio niliongea, ananiambia na sasa unaongea wiki mzima na hakuna neno hata moja. Lakini nilikuwa ninaongea kama kwetu. Kwetu unaongeaga hivyo. Nikienda nyumbani nikiongea hivyo my sisters hawakwaziki. Lakini nikiongelesha yeye ananiambia ai ai iko atia. Sasa jambo la kwanza ni kuonyesha mume wako na upole na upendo ya kwamba hivyo umesema wanawake wanasikia vibaya. Ukiongea hivi umtengeneza mpaka akisimama hapa kuhubiri, wamama wote wanasema haleluya mfululizo, kwa kusikia anajua kuongea. Hari mundu rume urugamaga haha ukaigua mutumia ni aregete kumurutira wira, ndaramenya kwaria, araria haha ukona nginya andu ni mauge Ngai ndurumirwo uyu, ukaigua bibi yake anafanyanga nini? Hamfundishi huyu matusi ni nini na ni nini kuongea vizuri. Kwa hivyo jambo la kwanza ni kusikiliza na kuvumilia mume wako katika mambo haya. Jambo la pili, uhakikishe ya kwamba umejua tumbo ya mume wako. Ukitaka kushika moyo ya mzee lazima kwanza ushike nini? Usishanganye machakula, tengenezea yeye chakula ambaye itafanya awachane na hoteli na tubushiri na tuvitu twingine, anakuja kwako, anaketi chini, anavumilia. Kwa hivyo mwanamke mzuri huhakikisha kwamba mumewe hahamishi tumbo kutoka nyumbani aipeleke town, maana hii tumbo inaweza kukula mshahara yote kwa bushiri na kwa vitu vingine. Jambo la tatu, ujue ya kwamba huyu ni Mkikuyu ya hapa, na sisi Wakikuyu tunapenda service kuliko anything else. Ndio tunaibia vijana kama huyu. Sasa ulikuwa hauna wa kufua nguo, umepata. Sasa ulikuwa hauna wa kukupikia, umepata. Hiyo inaitwa service. Sisi men wa Kikuyu na Waembu tunapenda sana service. Kwa hivyo ukiona jamaa amefika kwa nyumba, unamuuliza mbona hatusaidiani kazi? Sisi si wazungu. Sisi wa Kikuyu hatupendi kusaidiana kazi, tunapenda kusaidiana. Bwana Yesu asifiwe. Delito, tutasaidiana nyumbani kazi kweli? Sisi ni kusoma gazeti. Hata baba yako muulize huyu. Sisi ni kusoma gazeti na kusikiliza nchi inaendaje. Ukiona hivyo usifikirie ni mzee alikuwa mbaya, tunakuanga hivyo. So lazima ujue ya kwamba huyu kitu kile kikubwa anapenda sana ni service. Na kwa hiyo nia, wakati wa reception watakuonyesha kutandika kitanda na hawatamuonyesha. Kwa hivyo ni kumaanisha hata wao hawatarajii atatandika. Yeye akiamka unashindwa shuka ilienda wapi? Sisi tulikuwa na shuka tukilala. Na hata mimi wakati nilikuwa kijana nilikuwa naamka asubuhi na shuka na naikosa, lakini nawachana naye. Baada ya wiki moja ndiye nakuta ilianguka chini ya kitanda. Sijui inatokaje, inaanguka na nimewashwa na blanketi. Ndiye ndanyita yumaga atia shuka. Nikapata mke ndiye alikuwa ananiuliza, "Ekola alalati ya wewe? Kwani unalala namna gani?" Kimuyo, maana unajua sasa ukiwa peke yako unaweza kulala kitanda kama X, unaweza kulala kama Y, unaweza kulala kama W. Sasa umepata mtu, lazima ujifundishe kulala. Na wewe ujifundishe kutengeneza hapo, na usichoke, usiseme sasa hapa inakaa ni kama kazi ni ya mtu mmoja. Hapana, hivyo ndivyo tuko Kenya, na ndio ulipata mweusi. Mwanamke ambaye hataki kufanya kazi yake peke yake lazima aende nchi nyingine ile iko na watu weupe. Huko nasikia ndio wanapika wazee, na wakiona ni kama unalalalala wanakubeba wanakupeleka kwa kitanda ulale. Lakini mimi sioni Keiri akikubeba. Please tafadhali ubalance. No mukue athiaga nako mundu mugima.
Utajaribu kusomea huyu ndugu. Unamwambia sasa, yani hauoni mahali tunaweka socks unaweka hapa. Hiyo ni normal. Mimi kwanza mke wangu alikuwa anachukua socks zangu kutoka kwa mlango mpaka ananiuliza hiyo ingine ulitupa wapi? Namwambia kutupa ni kutoa, nilitoa. Lakini unajua ukitoa inakuwa kama kampira. Inaenda huko chini, tunaitoa huko chini. Akanifundisha polepole mpaka nikajua vile ilivyo. Ningependa nikujulishe dada wetu Ann ya kwamba sisi wanaume hatupendi kuoga, na ni vizuri kukujulisha kwamba wanaume wote walio hapa kuoga ni kazi nyingi sana. Hata wa leo hii nikienda kuoga naambiaga mke wangu naenda kazi. Namuuliza kazi gani? Ngamwira gwithamba. Hiyo ni kazi. Sio kazi Bishop Ireri. Ni wira. Kwanza nilikuwa nauliza mke wangu nioge miguu na nimeshinda na viatu. Alafu mke wangu akaniambia siku moja, mbona haupaki mafuta chini ya miguu? Ngimwire maguta na huko thĩ wa maguru. Alafu nitatembeaje? Tulikesi sana na yeye. Na alinifundisha polepole mpaka sasa nikajua kuoga. Hata siku ingine naoga mara mbili kwa siku. Na hii yote lazima ani upeleke hii kijana polepole. Sisi kuvaa nguo moja wiki mzima is not a big deal. It's not. We, hiyo ni big deal. Kama hii suti ukicheza atavaa kesho na hakuna kitu unaweza fanya. Unamuuliza haya, kwani yote kutoka ile iko ndani mpaka juu anavaa the same, mpaka socks the same. Mpaka anashindwa, unaniuliza nini sasa? Am I not smart? Kwa hivyo be ready now to have a husband in the house. Uwe tayari. Bwana Yesu asifiwe. Kuna wadada wanakujaga kuniambia asante sana kwa kukuja kwa harusi yetu, mlitushikanisha. Mzee tu kuna pepo tu nimeona ako naye. Ako na pepo mbili. Namuuliza pepo gani? Ako na pepo ya kukula. Imagine anakula chakula mara mbili yangu. Alafu ya pili haogi. Sasa hii mambo yote utakutana naye. Please peleka Keith pole pole, si ndio Keith? Imagine wadada wanataka tukule chapati moja kama wao. Chapati imwe ni ukumenya na kuria yathi. Emwe. Ithuĩ ũguo tukuhe excuse ya gũthiĩ mũkawa nyongerere. Kwa hivyo ukipika chakula, upike kama yako mara mbili, utakuwa surprised ukikuta amekula yote mpaka yako. Uge rĩu nĩndĩrageria mũthee no ngũmenya kuria. Ndĩramũthumbũra mũno. Na ujue mwanaume akikosa kukula vizuri, ile watoto atakuzalia, utashinda ukipanga laini pale kwa hospitali, ukisonga songa hivi. Mtoto shingo haishiki, mara anashika hewa zote za hapa, keno, ukaona karathi uguo, kararĩra ũguo. Lakini mzee, hata sisi wakati tulikuwa kijiji, ng'ombe ikitaka dume, hawezi kuiruhusia hii dume ya area. Unaenda kutafuta dume ambaye inafanya hivi, inatupa mchanga juu. Naye ikizaa kidama, siku moja kinatembea peke yake. No rĩu tũmũndũ tũngĩ tũcereke tũngĩgĩa kana, gatindaga harĩa thibitarĩ. Kaigua ndagĩtarĩ akiuga the spine did not develop well. He needs calcium. Kwa hivyo huyu mzee ni kumumwagia chakula mpaka anasema ni hivyo, ni hayura. Na mimi wakati nilikuwa mpya katika ndoa, unajua niliibiwa na wanawake. Sasa umepata wa kukupikia, nilisikia vizuri maana kuwa nimesomeka sana vidole. Nikipika asubuhi kahawa na mkate nusu. Sasa nilikuwa namuita saa 8 wa kujiri huyu. Arũme kaingĩ ũngĩheo irio tene ta 6 kana 7 tũhũtagĩra hau thaa 7 cia ũtukũ. Ndamũgũthagũthaga ũguo akanjĩra kaĩ kwĩna thĩna, ngamwĩra nĩ ng'aragu. Na siku moja alienda kunipikia chapati saa 9 ya usiku ndio alimaliza. Nikamuuliza wewe haukuli? Akaniambia wanawake hawawezi kukula saa kama hii. Ngimuuria kaĩ mũkoragwo na problem. Niĩ ndahũrire ndũĩ andigire rĩu na cabaci nyingĩ. Na akorire kĩroko. I enjoyed. Rĩu ngĩthiĩ na mbere na kũmwĩtaga ũguo mũthenya ũmwe akĩnjĩra nĩngwenda twarie. Kwa hivyo hata wewe kama mimi nilipata hiyo matatizo na wewe utapata. Uwe mvumilivu mpaka uambie mzee kuita mtu asubuhi, usiku, saa 7 kusema uko na njaa. Unajua saa 7 na saa 7 ya mchana zinafanana. Lunch ya usiku huyo anaweza kukuita.
Nilikaribishwa na familia nyingine Mombasa, tukalala vizuri, tulilala vizuri saa 3 usiku. Usiku saa 8 nikasikia ni kama nasikia harufu ya ugali. Niliamka kuomba, lakini nikasikia hiyo ni ugali na hiyo ni nyama. Nikaamka nikafungua mlango kuangalia, nikakuta madam ndiye anapika, lakini amefura hivi. Nikamuuliza, "Hey, unapikaga usiku?" Kaniambia, "Unajua mzee sasa ameshikwa na njaa." Nikamwambia hata mimi. Ona ndarĩire ngima na nyama thaa 9 na nuthu cia ũtukũ, na dada ũrĩa ũratũhe ndararĩ ho nĩ moiganio. Lakini sisi na mzee hapa tulikuwa tunasalimiana, kaja tarĩa kanyama gaka wĩigue thaa 10 nĩguo twarĩkirie. Lakini hiyo ni kutesa wa mama, lakini ni vizuri ujue ya kwamba mzee anaweza kupata njaa usiku, na tena uhakikishe amekula vizuri, asituletee watoto goigoi hapa duniani. Sasa nimemaliza mashauri, sitaki kushauri ingine, lakini unaona vile uko smart. Wanawake wengi wameharibu ndoa maana hawajui upendo ya wanaume inapitia kwa macho. Ithuĩ wendo ũingagĩrĩra gũkũ, hauingiliangi kwa masikio, unaingilianga kwa macho. Na ndiposa unaona wadada wengine wakipita hapa, si unaona wadada wakipita, kuna wazee wanapita nao. Upendo unaingilianga kwa macho. Sasa ukienda uolewe, usiende ati ukifika nyumbani unavaa vibaya mpaka huyu mtu anakaa na temper throughout. Nyumbani nguo za black, za grey si nzuri na mwanaume. Na ndio haukuvaa hizo, maana si nzuri hata na sisi. Hata huyu msimamizi angalia vile ametokea kama malaika. Macho. Kwa hivyo macho ya huyu ilikuona ukiwa mzuri, usiende ukaharibu sura ukasema sasa na nimeolewa naoga nini? Please oga. Nĩndarĩria mũtumia ũyũ ũrenda gũtuĩka waku wega. Yeah, aoge awe mzuri na uwe unaongea vizuri, na ukisikia umekwasika usimuonyeshe. Ati hapa kwa kanisa mmekuja vizuri, mmekaa kwa kiti, umekwasika, umetoka. Niĩ njugire ũgĩthoma wiki kanitha. Mũtumia mũgĩ ahĩngĩkaga na agaikara o hau ahĩngĩkĩte na agathekaga. Hallelujah. Glory. Lakini unangojea jioni unamwambia ati ulinifanya, lakini hauwezi kukuja hapa kureact. Ati unatuonyesha sote umekasirika. Hapana. Biblia inasema mwenye haki hufisha hasira. Mundu mũgĩ ahithaga marakara, ndonanagia nĩ mũrakaru. Ati warakara ithuothe ũgatũhũrĩra thimũ, halo, niĩ mũndũ no ndĩmũtige, halo. Mtu mwerevu mwenye hekima anafisha hasira yake mpaka anaitafutia vile ataisolve vizuri. Na Biblia inasema mkikaa hivyo, nimewaambia, kutakuwa namna gani maishani mwenu? Mkifanya biashara mtakula pesa yote na haitaleta shida. Hiyo ni verse 2. Imesema taabu ya mikono yenu mtakula. Ũngĩona mũndũ ũraruta wĩra agatunywo mbeca nĩ gwake athũkĩtie, ndetigĩrĩte Ngai. Na Biblia inasema wewe utakuwa umebarikiwa na kwako kwema. Kila asubuhi mnaamka kunakuwa kuzuri, hakuna simu ya emergency, hakuna ugonjwa, hakuna nini. Verse 3, mke wako atazaa watoto wengi kama mzabibu. Unajua siku hizi kwa sababu wanawake wengi wanafanya kelele. Mwanamke akifanya kelele, kelele inaendaga kwa tumbo ya wanawake. Atumia arĩa othe anegeni ndangĩgĩa kana naturally, no nginya eke atĩa? No nginya athĩnjwo tondũ anegena ndekanyitana. Mũtumia wa Daudi anegenire ndekĩnyitana biũ nginya ndagĩire nda. Hii wanawake wote wako hapa wanegeni lazima wakatwe wakipata mtoto. Mwĩrĩ ndũngĩhingũka nĩ bitterness. So, dada uwe wa kucheka kwa nyumba. Mimi niliona dada mwingine hata anatuibisha sana. Alituibisha, tuliimba kigosho. Saa 10 alikuwa na mtoto. Naye anacheka mfululizo. No aya makoragwo maikarĩte ũguo. Bishop amuria wĩ mũhĩte. Nake no nginya athiĩ kũrĩa kwĩra mũndirikane. Harĩa nginyĩtwo na ndagĩtarĩ nĩ arauga. Lakini naye ni wa gũthimba na kunegena. Kwanza ukiwa na mimba mtu afanyagi kelele, kelele itaenda kwa mtoto. Ukikazaa katafanya kelele kufanya. Mundu agĩa kana kahana ũrĩa wahanaga kenda. Kama ulikula sana, katoto lazima kakule sufuria mzima. Kama uliongea vibaya, kamtoto kanatukanana kakiwa kadogo. Kama ulikunywa pombe, mtoto anakunywa. Mambo ni haya. Kwa hivyo mke wako akishika mimba, unamuongelesha vizuri. Unakuwa ni kama imeshikwa na watu wawili, wewe na yeye. Lakini ukimtesa wakati huo hiyo ka first born, Ndio kakatandika ngumi ya kwanza. Kwanja ũngĩrakaria mũtumia na nda, kana kau gatiguanaga na mũthee nginya ge kagima. Ona woka mũciĩ keraga mũthee, wĩra nĩ mũru Nairobi, no ũkona kanengera mama 100,000. Rĩaga na ndũkonie mũthee. Kwa sababu mlikosana kakiwa kwa tumbo. Na kuna watu mmekosana na watoto wenu wakiwa kwa tumbo. Ulipiga mama teke na ako na mtoto. Ndio unaona hiyo mtoto hata ukimpigia simu, halo, bado mko huko New York, kumekaaje? Ah, ni kuzuri. Unamwambia mbona hauongei? Niko na kazi nyingi. Lakini mama akipiga simu wanaongea masaa mawili. Mwahitanirie kenda. Ona. Bishop Hilary, nataka kukukaribisha kwa sababu nimeongea sana. Niseme ya mwisho ati atabarikiwa hivyo amshaye Bwana. Bwana akubariki kutoka Zauni na utaona watoto wa watoto wako. Kwa hivyo tukifanya hivyo, hii ndoa itabarikiwa mpaka uzeeni. Bwana Yesu asifiwe. Karibu niombe ukiwa hapa sasa uendelee. Mungu abariki. Sasa ningependa kuomba na ndio nimwachia Askofu Irene. Let's pray. Baba, katika jina la Yesu, ninaomba kwa sababu ya wapendwa hawa ambayo wamenisikiza nikihubiri neno hili ambalo ni la kweli. Ninakuomba hata sadaka zile watatoa kwa hii madhabahu, iwe hili neno nimehubiri litazaa mazao yake na watabarikiwa. Ninaomba ya kwamba kila mmoja amefika kwa hii nyumba yako Bwana, ndiyo mtumishi wako aendelee kushikanisha hii harusi. Bariki kila mmoja wetu katika jina la Yesu tumeomba na kuamini. Amen. Sasa turudi.